Mashabiki wangependa kufahamu, maana waliona post yako kwamba kutakuwa na ugawaji wa tiketi kwa watu ambao wenye uhitaji. Taratibu ziko vipi ili waweze kukufikia wewe kama mwanachama ama kipenzi chao kupata hiyo tiketi, kuhakikisha kwamba na wao wanatoa masaa yao kwa timu?
Well, utaratibu ni kwamba kesho tutagawa tickets kadhaa hapa klabuni, kwa maana shabiki mwanachama ambaye una uhitaji wa ticket basi njoo hapa, tutagawa tickets chache, tutagawa tickets 300 kwanza kesho hapa. Alafu nitaenda kwenye maeneo mengine, kama upo Mbagala, kama upo Tandika, kama upo Gongolamboto, upo Chanika, uko wapi, wewe usije, mimi nitawafuateni huko huko. Lakini watakao kuja hapa kesho ni watu ambao wanaishi maeneo ya karibu, ili kuipa heshima klabu yetu, kwa sababu hii ndio inayotulea sisi, hii ndio inayotupa furaha. Kwa hiyo lazima hili jambo lianzie hapa. Kwa hiyo kesho saa 6 tutaanza zoezi hapa, tukimaliza hapo tutakwenda Mbagala. Kama muda utaruhusu, tukitoka Mbagala tutakwenda eneo la karibu na Mbagala ili tuweze kupiga ili zoezi liweze kuisha haraka. Lakini kikubwa ni kwamba hizi tickets sio kwamba tunatoa tickets bure kwa watu wote, hapana. Tunatoa tickets bure kwa yale makundi yenye uhitaji. Sasa hivi hapa nimetoka kugawa tickets kwa kikundi cha uimbaji ili waweze kuja siku ya Jumamosi waweze kuanikiza. Wanapiga ngoma vizuri, wanaziimbia nyimbo, wanaimba nyimbo za Yanga. Kwa hiyo manake kwao ni fursa ya kuweza kuishuhudia timu yao, ndio maana nimewapatia tickets pale ili waweze kujumuika nasi siku ya kesho ya Jumamosi.
Watu wanatoka mikoani, watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuishuhudia Young Africans. Leo kulikuwa hapo na mkutano wa mashabiki, walikuwa wanapanga mikakati lukuki kutengeneza hamasa kuelekea siku hiyo adhimu. Watarajie kitu gani? Kitu gani cha tofauti ambacho kitatofautisha Yanga na timu zingine?
Watarajie kwanza kuiona Yanga ambayo nje ya uwanja ina shangwe kubwa sana, kwa sababu tumeelekezwa namna ya kushangilia, umeelewa, namna ya kuanikiza ushindi. Kwa maana yake Jumamosi tunakwenda kuwafundisha watu ni namna gani timu yako inapohitaji kutafuta matokeo, wewe kama shabiki wa mpira au mwanachama unatakiwa uweje. Kwa hiyo tumekwisha elekezana, tutaenda kuwaelekeza wenzetu, lakini vile vile watarajie ushindi mkubwa, kwa sababu Al Hilal sasa hivi wanatafuta match fitness. Ndio maana unaona wanazunguka huko, wala wameenda nchi hii, wameenda nchi hii kucheza mechi za kirafiki, yote ni kutafuta match fitness. Ni hii kwa sababu wanajua wanakuja kucheza na klabu iliyokuwa bora. Yanga iko vizuri sana, iko bora. Ukiangalia timu ambazo zimeshiriki au zinazoshiriki kwa msimu huu kwenye michuano hii ya kimataifa ya klabu bingwa, unaweza kukuta Yanga pekee ndio ina magoli mengi, unaweza kukuta Yanga ndio ina striker mwenye hat-trick 2. Wengine hamna. Sasa mpinzani akishasikia rekodi kama hizi, yeye mwenyewe anaingia hofu na kuona kwamba naenda kucheza na timu iliyokuwa bora, kwa hiyo lazima nijiandae sana. Kwa hiyo waache wahangaike huko, wajiandae watakavyojiandaa, ili watakapokuja hapa sisi tutawashughulikia. Ndio maana tunawaita wananchi waweze kuja, kwa sababu tunajua umuhimu wao.
Kwa hamasa hii unaona uwanja ukijazwa mapema zaidi?
Uwanja utajaa mapema, utajaa kwa sababu watu wananunua tickets. Watu wananunua tickets sana kwa sababu kiingilio ni rafiki kwa hali zote, umeelewa? Kwa watu watajaa wengi, na mimi niseme tu tuwai sasa, kwa sababu kukata tiketi ni moja, lakini kuwahi uwanjani ni mbili. Tunatakiwa tuwahi ili wale Waarabu watakapokuwa wanafanya warm up pale, basi wakute uwanja umekwisha jaa, tuwawashie vitochi pale.
Neno la mwisho hususan kwa mashabiki wanaotoka mikoani, una lipi la kuambia?
Mashabiki wanaotoka mikoani wakaribie, washakuja kwenye wiki ya mwananchi, waliona ambavyo timu yao ilivyo. Sasa ni fursa ya kurudi tena kwenye uwanja wao ambao wameuzoea kuweza kuanikiza ushindi. Lakini kama kuna watu watakuwa wana changamoto, sio wote, tutaweza kuwasaidia na wao kidogo kuwajazia vitiketi vile vitatu, umeelewa? Sio wote tutawajazia, lakini kikubwa tunawakaribisha. Tiketi zipo, ukija makao makuu ya klabu tiketi zipo za kumwaga hapa, waje wachukue mapema ili waweze kwenda kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo wakaribie, mkuye, wenyewe wanasema mkuye, mkuye.
Nikushukuru sana Bwana Jimmy.
Asante sana. Sisi tunasema kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal, kauli mbiu imeshawekwa wazi kwamba ni iwe jua iwe mvua, Mwarabu lazima afe. Kwa maana ikiwa jua la utosi kama hili linalonipiga mimi saizi hapa, Mwarabu atakufa. Hata ikinyesha mvua ya mawe, Mwarabu atakufa. Ndio maana tuna wimbo tunasema kanyaga kanyaga kwenye udongo, wananchi kiboko, tuna usongo. Kwa hiyo wimbo tutauimba siku hiyo ya tarehe 8, alafu utaona impact yake. Kanyaga kanyaga kwenye udongo, wananchi kiboko, tuna usongo. Hiyo itaenda kupigwa hapo tarehe 8. Wakati huo Mayele anatunyanyua tu, akija anatetema anaondoka.
Asante sana Jimmy.
Imeisha hiyo.